Wa idha ma ghadhibu hum yaghfirun, na wakighadhibika wao wanasamehe. Wa idha ma ghadhibu, na pindi wanapoghadhibika, hum yaghfirun, wao wanasamehe. Lamma kana kathirun min kaba'ir al-ithmi wal fawahish mutasabbiban ala al-quwwati al-ghadabiyya mithla al-qatl wal-jirah wash-shatm wad-darb, عاقب الثناء على الذين يجتنبونها فذكر أن من شيمتهم المغفرة عند الغضب، أي إمساك أنفسهم عن الاندفاع مع داعية الغضب. وإذا ما غضبوا هم يغفرون، na pindi wanapoghadhibika wao wanasamehe. Na hii ni sifa kubwa katika sifa ya waumini, katika mambo makubwa inaonyesha mtu kuweza kuimiliki nafsi yake ni yale yanayofuata baada ya ghadhab. Watu wengi wanafeli hapa. Sasa ushakasirika ile kisawa sawa mpaka macho yamekuwa mekundu, mishipa ya shingo imesimama, al-audaj, ile mishipa ya kupeleka damu huwa inasimama mpaka uso pia unafura. Alafu baada ya hapo unaweza ukatukana, unaweza ukaua, unaweza ukapiga, hasa unapokuwa una uwezo wa kufanya na kupitisha unachokitaka. Sasa pale ndio unaangaliwa, utasemaje? Ukisemeshwa utajibu vipi? Mtu kakuudhi kweli kweli, si kwamba bahati mbaya akakuudhi kikweli. Sasa na waweza ukamfinyanga hivi, utafanyaje? Wa idha ma ghadhibu hum yaghfirun. Pale ndio inaonekana sasa ule utu. Sasa wengine hawawezi tena, mwingine siku kumkunja mtu aweza kujiua hata yeye mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu ya ghadhab. Ghadhab na sheitani huwa anachochea sasa pale, usikubali kufanya mjinga, usikubali. Na ndio mengi yanayopita katika ulimwengu, kubwa zaidi ni ghadhab. Watu hawavumilii kupigwa, watu hawavumilii kutukanwa, watu hawavumilii kudharauliwa na mengine mengi. Akiingiliwa watu basi ile imani yakaa pembeni, anafanya jambo ni nje ya imani, kwa sababu iko nje ya uwezo wake. Ukishaivua imani ukiweka pembeni, utafanya chochote. Sasa wao idha ma ghadhibu ala man asaa ilayhim yasfahuna anhu, wanasamehe wanapokuwa wameghadhibika juu ya yale ambayo wamewafanyia uovu, wanasamehe. Wayataghadhauna an isaatihi wayasturunaha alayhi, na wanawastiri. Wala yantaqimuna lianfusihim, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inapokewa kwamba baadhi ya masahaba walikuwa vitani, walipokuwa wakipambana na maadui, anatajwa Ali bin Abi Talib, lakini habari zinatajwa, itakana kuangaliwa kuthibiti kwake. Alipokuwa akipambana na Amr bin Abd Wud, alipokuwa amemkalia kisawa sawa akamtemea mate, yani yeye Ali akatemea mate tu usoni, sawa, akaghadhibika, akitaka kumpiga sana, hapa nikimuua nitakuwa nimemuua kwa ile intiqam, nalipiza hapo kwa sababu kanitemea mate, ngoja kwanza. Akaacha, niminyane naye tena kivingine, iwe ni lillahi, niminyane naye kivingine. Huyo mtu anayepambana naye si maskhara, ni mzee wa Kikuraish, shujaa, shujaa wa kisawa sawa, apigana panga 7 8 mpaka 20 za katika kwenye mkono wake, apige zikikatika, achukua mwingine apige. Ni mtu shujaa wa kupambana na kucheza na panga. Lakini watu wanaogopa kufanya intiqam ya nafsi, kwamba sasa hapa wafanya kwa sababu ile ghadhabu ya nafsi yako, sio lillah. Kuna nikimuua hapa nitakuwa hapa nalipiza kisasi hapa, ngoja niache kwanza, tupambane kivingine kwanza, iwe lillah.